Siku ya redio duniani.
Na msikilizaji wa TBC Taifa, tunaendelea na matangazo haya kutoka jijini Dar es Salaam. Kwa wewe msikilizaji wa Dar es Salaam, utaipata TBC Taifa katika megahertz 87.8 FM.
Nikikifunua kitabu cha nguli ya utangazaji nchini kilichoandikwa na Teonas Aswile na kutana na nguli ya utangazaji walioacha simulizi katika tasnia ya habari. Wapo wanaoihusisha redio na dhana ya maendeleo.
Hiyo inatuhabarisha mambo mbalimbali, mambo ya kimaendeleo, mambo ya kijamii. Unapata kufahamu pia wenzetu nchi nyingine wanafanya nini kupitia redio.
Ni kupata taarifa za habari tu, za habari muhimu za ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kupitia redio inasaidia kupata maendeleo. Kwa mfano, inavyotangaza fursa mbalimbali zinatangazwa kupitia kwenye vyombo vya habari. Hasa nikisikia fursa inayonihusu mimi, naweza nikaichangamkia.
Mkurugenzi wa huduma za redio TBC Aisha Dachi anasema weledi ni nguzo muhimu katika utangazaji. Hapa ni sawa na kusema uaminifu ni sura ya kwanza katika kitabu cha hekima.
Hatuwezi kutenganisha swala zima la weledi, hatuwezi kutenganisha swala zima la maadili, na hatuwezi kutenganisha swala zima la umakini katika kile ambacho tunawapelekea wasikilizaji wetu. Najua kwamba kuna changamoto kubwa ambayo tunaenda nayo sasa hivi kwa upande wa redio. Ushindani umeongezeka chombo kingine, kwamba tulikuwa tunashindana radio na television, lakini sasa hivi tunashindana pia, kuna mitandao ya kijamii ambayo mitandao ya kijamii imekuwa na waandishi wa habari wengi, wengine hata hawajasomea wala hawajui uandishi wa habari ni kitu gani. Ameliona tukio tu, anakurupuka nalo, analirusha kwenye mtandao.
Kisha anasema TBC kuendelea kuwafikia wasikilizaji wote ndani ya nchi.
Tulipotoka palikuwa ni kwamba kulikuwa kuna mitambo ya AM imefungwa minne tu, lakini usikivu nchi nzima. Lakini teknolojia ya utangazaji inakwenda kubadilika kwa kasi sana. Sasa mabadiliko hayo yanakwenda na yenyewe vile vile, tujijengee uwezo wa kuweza kukimbizana nayo. Katika kukimbizana nayo, maana yake ni kwamba tunaendelea kufunga mitambo ya kuboresha usikivu Tanzania nzima. Mpaka sasa hivi bado mikakati iko mikubwa ya kuhakikisha kwamba usikivu unakwenda kuimarika. Mpaka kufikia 2024, naamini kabisa usikivu utakuwa kwa asilimia 98.
Wowote wa Diamond. Okay, bila shaka utakuwa umefurahi tulipiga ile ya Diamond. Dakika 49.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.